Hello guys, we mimi nimechoka kujifinyilia na tumaneno kwa kifua. Nimechoka kujifinyilia. Hmm? Najifinyilia na tumaneno, baadaye nikuje nipate mfinyo wa moyo. Na mimi sina dawa, na hata penye niko hakuna, na hata haiko na haitawahi kuwa. Hadi nitoe hiyo maneno tu. Mimi lazima niachilie tu hiyo maneno, isiniumize moyo wangu. Guys, mimi nauliza tu swali moja. Only one question. DCI Fredrick alienda wapi? Hmm? Freddy alienda wapi? Na kama ako, huwa anafuatilia video za Senior Dave? Huwa anafuatilia hizo videos kweli? Kama ako, hata kama alipelekwa transfer mahali kwingine, unataka kuniambia penye ako hakuna network ama hana bundles zenye ama yani hafuatilii chenye kinaendelea kwa Senior Dave? Where is Fredrick? Where is DCI Fredrick? Hmm? Hata hawezi tu call, kupiga tu simu aulize hata fans mnaendeleaje. Hawezi. Hawezi kucall. Hata kama hataki kuja kwa Senior Dave ama ako mission. Si hata mission unafika time unaenda kupumzika. Hiyo time anapumzika. Huwezi chukua tu simu ama ucall tu Senior Dave umwambie nisalamie mafans, ama hata apigie tu Senior Dave pekee amwambie salimia mafans. Ndio tujue, oh, kumbe Freddy bado ako. But Freddy ameenda tu na akapotea. The last time niliona Freddy ilikuwa kwa Malaika. Alikuwa kwa Malaika na hata kama ungeangalia sura yake Freddy hakuwa vile, Kama ungeangalia sura ya Freddy, kama wewe ni mtu mwenye ukiangalia mtu unamuelewa, he was not free. Yaani alikuwa na kitu kinamsumbua. Yaani sura yake ilikuwa inaonyesha kama mtu hayuko sawa. There was a problem somewhere. Na Freddy alikuwa anafuatilia hii kesi ya Chorea. But alifika tu mahali ni akapotea, akaachana na kesi akapotea. Hatujui nini iliendelea, nini kulikuwaje. Hajai kuja tuambie kama fans wa Senior Dave kulienda hivi na kukaenda hivi kukaenda hivi. Alipelekwa kazi mahali pengine and what happened? Because pale kwa Chorea vile Senior Dave alisanitize simu ya Chorea, kuna walikuwa na communicate ati yule ofisa mwenye alikuwa ananifinyia chini ya kitanda, eh? Meaning walimhonga. Na sisi kama mafans wa Senior Dave hatu believe kama Freddy anaweza chukua hongo. Hatu believe kwa sababu tunamwaminia sana, tunamwaminia Freddy. Hatu believe kama anaweza kuja a betray Senior Dave hivyo. We don't believe. So ako wapi? Mimi nauliza tu ako wapi? Si ajitokeze tu. Hata tusikie tu Senior Dave akisema Freddy amewasalimia. Hivyo tu basi. Mbona ameenda amepotea akanyamaza tu? Hmm? I remember vile mamake alikidnapiwa na watu wa kwao. Senior Dave stood with him mpaka siku ya mwisho. Freddy alienda kazi kama ameacha amani, at least wazazi wake kama wako mahali wametulia. Alimsaidia hadi the last time. Saa hii, that time wakati alipigiwa simu mamake amekidnapiwa, Freddy alilia kwa kamera. Alilia. Freddy penye huko. Si ujiweke tu kwa kiatu ya Senior Dave. Vile tu ulijihisi wakati mamako alikuwa amekidnapiwa. Saa hii baba Senior Dave alichukuliwa. Just come and assist.
Kama uko kwa mission, hata basi tuambie tu tuko pamoja. Yaani at least leta kitu yenye tunaweza sema huko. Tunaweza sema Freddy yako hata amepigia Senior Dave hivi, hata at least tujue huko. Sasa wewe umeenda na umenyamaza, tutajua ulikula hongo alafu uliogopa kurudi, ama tutajua ni nini kilikutorosha, eh? Tutajua ni nini? Si ukuje basi waambie hata fans wa Senior Dave ilikuwa ABCD. Na hata kama kuna mambo mengine ya kuficha, basi si ukuje tu tuambie iko hivi, msijali, mimi niko hivyo nafuatilia hivi hivi. Lakini ulienda na ukapotea, kesi ndio hii tunapambana. Hata kama ulienda mission, kwani ulipelekwa Garissa penye hakuna network, penye hakuna eh? Ulipelekwa nini Garissa? Penye hata food kupatikana ni shida. DCI Fredrick, come for your friend. Kama ulikuwa kweli rafiki wa Senior Dave na mlikuwa mnasaidiana kwa shida hapa na pale na mlikuwa mmeshikana mikono, saa hii ungekuwa tu unasaidia Senior Dave, babake alichukuliwa. Uko wapi Freddy? Uko wapi? Unataka tufanye tuanze kuamini ulikula hongo na ukaachana na stori za hii case? Tuanze kuamini hivyo? Mbona umenyamaza hivyo? Why? Even no greetings. Why? No greetings. Ulisema pale kwa Malaika unatufuatilia, unafuatilia tu hiyo case. But umenyamaza tu. It's almost 2 months. You were, ulikuwa kwa nini? Kwa Malaika almost some 3 weeks, 2 weeks ago. Nikikumbuka. Saa hii hata tulimaliza mwezi mmoja imeisha. Tukiongeza hizo weeks na hizi penye tumefikia saa hii, almost tumemaliza 1 month. Bado umetulia tu, hatukuoni. Where are you? Come for Senior Dave. Kuja join timu yake hii, join hao maofisa, tusaidiane hii kesi tumalize haraka. Senior Dave alisimama na wewe. Hiyo mission ilikuwa successful through Senior Dave. Ndolo akaingilia, Pastor Joshua akakuwa ndani na huyo rafiki yake ambaye pia ni askari na pia ni mtumishi wa Mungu. Walikuja pamoja through Senior Dave wakakusaidia. Eh? At least mamako akapatikana. Bure hiyo mission ilikuwa ngumu sana. Where are you now? Senior Dave needs you now. Where are you? Mafans, Freddy ako wapi? Mniambie tu. Kwa sababu tukisema mtu ako na rafiki, Sometimes you don't understand ni rafiki mgani mwenye uko na yeye. Kwa sababu kama shida inakupata hivi na then unakuanga na rafiki mwenye anakushikilianga, then sasa kama hangekuwa Charles, sasa kama hangekuwa, unajua pia Mungu naye anatendanga tu mambo yake. Yaani Freddy alienda tu hivi, Njagi akaingia. Njagi kuingia akaleta tena Charles asaidiane. Yaani Mungu alileta tu. Kwa sababu kama angekuwa Njagi, saa hii hata hatujui tungekuwa wapi. Juu Freddy alienda tu, alidisappear tu na akaachana na kesi. Hatujui boss wake alimpeleka wapi. Transfer hiyo ilienda wapi hiyo? Alimpeleka na ya wapi? Penye hapatikani hata kwa simu, penye hata wani penye hata hawezi salimia, aseme tu hi to fans. Alienda wapi? Guys, si kuzuri. Juu ikiwa mtu anaweza kusimamia tu kama uko na shida hadi umalize hiyo shida, and then the same rafiki apate shida na wewe hata upotee tu usionekane. Unajua hiyo ni vibaya sana. Very bad. Please Freddy, come. Come for Senior Dave. Kuja tuokoe babake. Kuja saidiana. Kuja saidiana. Hata kama uko mission, I think unaweza pata hata siku mbili ama moja. So come and join the team. At least Tutakuwa tumeincrease more officers. Please, kama wewe ni rafiki wa kweli wa Senior Dave, njoo. Na kama ulikuwa msaliti, hatujui, but chenye sisi hatujui chenye kiko. Before useme tujue, hatuwezi jua. But please, kama penye uko tu, njoo. Hata utusalimie tu. Kwa sababu hii si poa. Wala hii si poa. Hii nayo nimekataa. Friends, nimekataa kabisa. Ukuwe tu na rafiki mwenye anakushikilia. Then aanze kufuatilia na kesi na akuachie kwa barabara na asikupe next move. Ai, hii si poa. Guys, subscribe to my channel. Ukisubscribe, eh? Comment pale done, nitakupitia. Comment done kama uko na YouTube, comment done, tukuro pamoja. Mimi nitakupitia. Bye. Lakini niulizieni penye Freddy yako. Niulizieni tu penye yako na nitafurahi. Kama alikuwa rafiki wa Senior Dave sawa, mzuri sawa. Na kama pia alikuwa msaliti, God forbid.